أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika rawda min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiyo mashimo katika mashimo ya moto. Tunamwomba ya Rabbi awaponye wagonjwa wetu na wajalie ni sababu ya kuondolewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao. Na sisi tunamwomba ya Karim ya Latif atakabalie ibada zetu, atujalie miongoni mwa watakaosimama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, na wetu miongoni mwa watakaosamehewa madhambi yao na kuachiliwa mbali na moto. Na tunamwomba Rabbi atusamehe makosa yetu na aongoze wake zetu na watoto wetu, na sisi wenyewe atupe mwisho uliokuwa mwema. Na tunamwomba ya Karim awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki na walio hai, ya Rabbi awahifadhi. Namwomba atakabalie saumu zetu na turejeshe misimu kama hii ya kheri miaka na miaka tukiwa wazima na tukiwa na imani na afya kuweza kufanya ibada. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwatal iman, leo tuko Ramadhani ya 27, tukiwa tuko katika tafsiri ya Suratul Anfal, na kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunatarajia kuziba vile viporo tulivyokuwa tumeviwekaweka vingi ambavyo tuviahidi alafu tuvifanyi kwa sababu ya wakati, kueleza mambo muhimu, mambo ya sunna hizi za swala na baadhi ya ahkam ambazo tutazielezea kesho ambazo ni muhimu kwa hakika sana. Tutachukua katika kila milango mambo tunayoona muhimu ya Waislamu kuyakumbuka. Swala wakati gani waswali, swala ya sunna wakati gani ni haramu, wakati gani ni makruhu. Kesho itakuwa ndio mada zetu inshallah biidhnillah. Kwa hiyo leo huenda ikawa ndio siku yetu ya mwisho kufasiri hii Suratul Anfal. Tumejitahidi twende nao mbio tufike nao mbali, lakini naona kila nikiminyana tuishia hapo hapo kwenye aya ya 59 au 60 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya Alhamis inshallah tutakuwa na darsa ya zakatul fitri, kueleza zile ahkamu za umuhimu zaka ya mtu, zaka ya fitri aitoe vipi, ampe nani, inshallah siku ya Alhamis. Na siku ya Ijumaa inshallah, kama mwezi ukiwa haukuandama, basi siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya dua. Tutakuwa tunatumia ile fursa kwamba ni siku nzuri, na baada ya salati al-asri tutakuwa tunakuja kuomba dua kiasi dakika nusu saa hivi, tuikabidhi Ramadhani yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe dua kama tunavyofanya ada siku zote, kisha tutawanyike ili tukaangalie mambo mengine inshallah biidhnillah. Na leo tutaanza na aya tuliomaliza nazo jana, ilikuwa ni aya nambari 48 na 49, na aya nambari 50 tulianza, lakini hatukuweza kusherehesha kwa sababu wakati ulikuwa unatuwahi sana. Nambari 48 inazungumza kwamba pale Waislamu walipokutana na makafiri kwenye viwanja vya Badr, shetani akawakimbia makafiri, kisha akatangaza kuwatenga, akasema kwamba yeye yuko mbali na matendo yao, yeye anaona ambavyo hawavioni. Mwenyezi Mungu adhabu yake ni nzito na ni kali. Kisha tukasoma aya ya 49 inayosema, kumbuka waliposema wanafiki na wale ambao kwamba kwenye vifua vyao kuna maradhi, maneno waliyosema, walisema kuambia Waislamu kwamba wao wamehadaika na dini yao, imewadanganya, wanaona wingi uchache wao wanaweza kupigana na watu jeshi kubwa kama hili. Tukasema maneno haya kuna khilafu mbele ya wanaochuoni kuhusiana na nani walioyasema. Wengine wanasema ni wanafiki, wengine ni Waislamu walioslimu, lakini walikuwa na walibakia Maka na wakabaki na shaka katika ile imani yao. Wamewataja majina yao kwenye vitabu vya tafsiri. Walau tara, lau kama utawaona wewe Muhammad, makafiri pale wanapokuwa malaika wanazichukua roho zao na wanawapiga, hali ya kuwa wanawapiga nyuso zao na nyuma zao kwa nyuma, na wanawaambia ionjeni adhabu alhariq, adhabu ambayo kwamba ni yenye kuumiza, adhabu yenye kuwa na moto ndani yake. Kisha wanaambiwa wamefanyiwa haya, hiyo adhabu wamepewa. Dhalika, hiyo adhabu, dhalika aladhabu, hiyo adhabu, bisababi ma kasabtum min alkufri wal atham, ni kwa sababu yale mliyoyachuma ya mambo ya madhambi na mambo ya ukafiri, Ndio maana mkapewa adhabu hiyo. Wa anna Allaha, natambueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa bidhallamin lilabid, hata waja wawe wengi kiasi gani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomdhulumu mtu yoyote. Kila mmoja atapewa kwa kadri ya matendo aliyoyafanya. In khairan, ukiwa umefanya kheri ndio utakayokuta kule, na umekuwa umeichezea dunia yako ukajitia kwenye ukhabithi na mambo machafu, kule kule nayo utakwenda kukutana na uchafu. Tulizungumza sijui ni darsa ya hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu ameumba vitu viwili viwili. Ameumba jua, ameumba na mwezi, ameumba mchana, ameumba na usiku, ameumba mwanamme, ameumba mwanamke. Na akalithibitisha hilo kwenye Qur'anul Karim akasema, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, katika kila kitu tumeumba viwili viwili. Sasa hata katika haya matendo, al-amal, matendo haya pia yako aina hizi mbili. Kuna matendo mazuri na kuna matendo yanaitwa al-khabith, matendo machafu. Sasa matendo mazuri yako aina nyingi sana, hauwezi kuyadhibiti, yani ni mengi sana. Lakini yale matendo machafu unaweza ukayadhibiti, ukasema ni hili, ni hili, ni hili, ni hili. Sasa Qur'anul Karim ikatudhibitia matendo machafu yanapatikana katika vitu gani? Tumesema katika kila vitu kuna viwili viwili. Kila kitu unachokijua ya Allah anasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Sasa hata katika haya matendo pia kuna mawili, kuna matendo mazuri na matendo mabaya. Mazuri hayadhibitiki. Daira ya mambo mazuri, duara siku zote ya vitu vizuri ni pana sana. Hata vitu vilivyohalalishwa huwezi ukavidhibiti. Ndio maana wewe huulizwi dalili kwamba hichi kitu hichi kwa nini ni halali, kwa sababu asili ya vitu kwamba ni kuwa nini ni halali. Wewe unaokuja ukasema kitu hichi ni haramu, wewe ndio utaombwa ulete nini? Ulete dalili, kwa sababu asili ya vitu ni kuwa viko katika uhalisia uhalali. Al-aslu fil ashya al-ibaha, asili ya vitu kuwa ni halali vyote. Sasa vitu vya halali duara lake pia ni pana sana, lakini vitu vya haramu vyadhibitika. Haramu kile moja utavitaja na kile na kile utavijua. Na hiyo yote inaonesha nini? Inaonesha uwepesi wa dini. Sasa kwenye matendo yaliyokuwa ni machafu, matendo mabaya, ukimwambia mtu ayataje, ayadhibiti, anaweza akapata tabu. Sasa Qur'anul Karim imetudhibitia uchafu wa matendo unapatikana katika vitu gani? Yani kitu ili kiitwe kichafu, kuna kitu tayyib na kuna kitu khabith. At-tayyib ni kitu kizuri, al-khabith ni kitu kichafu ambacho sio kizuri. Sasa kitu al-khabith hichi kilichokuwa kichafu, Allah kwenye Qur'anul Karim ameviweka katika sempuli kama vitu ya aina kama sita au vitano, ndio vinakuwa vinaitwa kinyume cha vitu vizuri. Khabith, kitu kibaya, kinaweza kikawa katika mali. Mali inaweza ikaitwa ile mali yake yule bwana ni khabith, mali chafu, kwa maana kwamba chumo la ile mali aliyoichuma haikuwa ni chumo lilokuwa nini sahihi. Allah akasema kwenye Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabith, mali kayita chafu. Wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun, msije mkakusudia kutoa chafu katika mali. Na nyewe wenyewe walastum biakhidhihi, amwezi kuichukua illa an tughmidhu fi, labda mfungwe nini macho. Kwa hiyo aina ya mwanzo ya vitu vichafu ni mali. La pili inaweza ikawa maneno yanasifika kwamba maneno haya ni maneno machafu. Allah anasema Wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabitha, neno limesifiwa nini? Khabitha. Ukiwa na maneno machafu yale yanaitwa ni khabitha. Vile vile Allah amezungumza khabitha kwa kuita vitendo. Vitendo hivi vitendo anavyovifanya mtu vinaweza vikawa ni khabitha, sio tayyib. Walutan atainahu hukman wa ilma wanajainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Luti tulimuokoa na kaumu ambayo kwamba ilikuwa ikifanya matendo machafu. Kwa hiyo vitu vichafu vinaweza vikawa kwenye vitendo, vinaweza vikawa kwenye maneno, vinaweza vikawa kwenye mali. Lakini vitu vichafu vinaweza vikawa kwa yule mtu mwenyewe akaambiwa huyu mtu ni mchafu. Mtu mwenyewe, yeye mwenyewe yule nini? Ni mchafu. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah hawezi akawaweka waumini hivi hivi watu kwenye jamii wakakaa tu mpaka awatofautishe waliokuwa alkhabith, wachafu ni mtu mwenyewe, na watu wazuri ni wapi. Na siku zote wazuri wanaambatanishwa na wazuri wenzi wao, na wabaya wanaambatanishwa na wabaya. Ndio maana mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiallahu anha aliposingiziwa uchafu, Qur'ani ikashuka ikasema vipi? Nyie msizungumze hivyo, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati, mbaya anafungamana na mbaya mwenziwe, watayibatu litayibina. Huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mzuri, anayefungamanishwa naye pia lazima awe nini? Ni mzuri. Kwa hiyo katika hii dunia unapoyaendea mambo, angalia yale mambo unayoendea ni mambo ya namna gani, ni mambo mazuri au ni mambo mabaya. Ukiwa unaendea mambo mazuri, natija yake kwamba maisha yako na wewe yatakuwa nini? Mazuri. Kwa sababu Allah anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, anayefanya matendo mazuri akiwa mwanamume au akiwa mwanamke, hali ya kuwa ana imani, kinachotokea nini? Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Sasa ukijikatalia huku ukawa hutaki kwenye kutenda mazuri, ukenda ukatenda machafu, kinachotokea nini? Ile jambo litakurudia mwenyewe. Dhalika bima qaddamat aydikum, yale yote yatakayokutokea sasa katika mitihani, misukosuko ya kidunia, matatizo, ni kwa sababu ya chumo ya mikono yako. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, wale machumo ya watu ndiyo yanayosababisha baadaye kuleta mabalaa na mitihani. Kwa jiepushe sana na kujiingiza kwenye mtihani wa madhambi. Dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Allah subhanahu wa ta'ala siku zote na ni ada yake hadhulumu mja wowote. Kisha Allah anasema aya nambari 52, kadabi ali fir'auna walladhina min qablihim, jambo lao hawa makafiri wa Makka, hii dizaini ya maisha yao kuwa na ukaidi, kuwa wanapelekewa mitume hawataki kuwafuata, wamepelekewa mtume hawamsikizi. Hilo jambo lao hiyo na hizo sifa zao walizokuwa nazo za kukanusha mtume sallallahu alaihi wasallam na kuto kumwamini na kuleta vurugu, kumwambia mtume, bwana, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, sisi hatukuamini bwana mpaka utufanyie hivi, utuletee Mwenyezi Mungu tumuone hapa, utuletee malaika tumfanyie hivi. Hizo inadi zao hizo tabia zao walizokuwa nazo hawa makafiri wa Maka, tabia zao hizo, kadabi ali Firaun, ni sawasawa na mambo ya watu wa nani? Wa Firaun. Maana hii kadabi ali Firaun, maana yake walivyokuwa wale makafiri wa Maka katika zile tabia zao na katika vile walivyoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kadabi ali Firaun, ni sawasawa na jambo la watu wa Firauni walivyoishi. Alladhina walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao, sio tu kaumu ya Firaun, na hata wale waliopita kabla ya nini? Ya Firaun. Walikuwa na kitu gani wao? Kafaru biayati llah, walizikufuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nyie Waislamu mnapowaona hawa watu wa Maka wanakanusha dini, wanaoneshwa mambo mbalimbali, wanaona watu wamechinjwa kwenye vita vya Badri, watu wachache wamepata ushindi, lakini bado kuna watu wana inadi. Msishangae, hii tabia yao hii ni daidan, kama ni tabia kama waliokuwa nao watu wa nani? Watu wa Firaun. Walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao walikuwa na tabia gani wao? Kafaru biayati llah, walizikufuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichotokea nini baada ya kufuru aya za Mwenyezi Mungu? Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza wao kwa madhambi yao yaliyowafanya. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Allah akawachukua na kuwapa adhabu kwa yale madhambi yao. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu, hashindwi na adhabu yake ni nzito. Imeeleweka hiyo kadabi ali Firaun? Kadabi ali Firaun, wale bwana watu wale kama wale watu wale. Kwa hiyo usishangae. Kwa hiyo wanaambia Waislamu, hawa watu wa Maka hawa tabia zao hizi mnazoziona, kadabi ali Firaun, kama vile tabia za watu wa nani? Wa Firaun. Walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao. Wana nini hawa? Kafaru bi ayati llah, walizikufuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichotokea nini kwa wao baada ya kuzikufuru? Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, kwa sababu ya yale madhambi yao Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, Allah hashindwi na adhabu zake ni nzito. Aya inayofuata, aya nambari 53. Dhalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran, hiyo adhabu haikuwaangukia hawa watu wa Makka na haikuwaangukia jamii yoyote. Huwa adhabu haiwaangukii watu wowote isipokuwa bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ule uadilifu aliokuwa nao huwa hawabadilishii watu neema waliokuwa nayo. Allah kwa uadilifu aliokuwa nao hawabadilishii watu neema walizokuwa nazo. Lam yaku mughayyiran ni'matan, Allah hakuwa ni mwenye kubadilisha neema za watu walizokuwa nazo mpaka itokee kitu gani? Hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wale watu wenyewe wabadilike, wazibadilishe zile neema wawe hawazitaki. Dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan dhalika alladhi halla bihim min al'adhabi, hiyo ile wafikia wao katika adhabu, bisababi, ni kwa sababu anna Allaha adilun fi hukmihi, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu katika hukumu yake. Na hakuwa Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwadilifu kwenye hukumu yake, hakuwa ni mwenye kuondoa neema ya watu waliokuwa nayo mpaka wale watu wenyewe waikatae ile neema, kwa maana wafanye maasi, waanze kuleta vurugu kwenye dunia. Kama vile makafiri wa Maka, wao walikuwa wana kila kitu Sheikh, ndio amani walikuwa nayo, wakiwachinjia watu, wakiwapa neema, wakiwapa karamu, wakiwafanyia hivi, lakini wakaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya muaminini huyu, hawataki kumwamini. Kinachotokea nini? Wameikataa ile neema wao wenyewe. Sasa baada ya kuikataa, Mwenyezi Mungu ndio anawabadilishia kwa kuwapelekea nini? Adhabu. Na katika mambo ya kujihadhari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akijihadhari nayo, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'udhu billahi minas salbi ba'da al-ata, akimuomba Mwenyezi Mungu amkinge na kunyang'anywa kitu baada ya kwamba kafanya nini? Kapewa. Una hali nzuri, afya, una uwezo, una mali, una watoto, una hivi, una hivi, ukai ukamshukuru Allah, kinachotoka ni au usiishie tu kwenye hivi vitu nilivyovitaja vyenye kugusika gusika. Una hidaya. Hidaya maanake nini? Wafanya matendo mambo mazuri, wasali, wasoma Qur'ani, watoa hivi, wasaidia watu. Hii ni neema Sheikh. Sasa hii neema yatakiwa ishukuriwe. Kosa utakalolifanya al-insan an yusnida al-khaira, kuiegemeza khairi alladhi fihi, ile khairi aliyokuwa nayo, ila nafsihi, akaiegemeza kwenye nafsi yake. Shekhe, hiyo ni tatizo kubwa. Unaweza ukashikwa na kitu kinachoitwa al-intikasa. Intikasa manake nini? Ni kupinduka. Baada ya kwamba uko kwenye salah ukageuka kwenda kwenye salah moja kwa moja, ukawa ni mtu mbaya. Kwa kule tu ile neema uliokuwa nayo ukaibadilisha, ukaiona kwamba ni yako mwenyewe, sio kwamba Allah amekuletea wewe. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi anasema fima yarwihi an rabbihi, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhallun illa man hadaitahu, nyote nyie mumepotea isipokuwa man hadaitahu, yule ambaye nitakayemuongoza mimi. Sasa wewe umeongozwa na Allah, watakiwa ile kheri uione kwamba Allah ndio amenipa mimi hii kheri ya uongofu. Usianze kusema wale wametaka wenyewe, lakini wale hivi, wale hivi, mimi mbona nafanya hivi, mimi nafanya hivi. Huo ni mtihani mzito sana. Penda kuituhumu nafsi yako, na ikiwa na kheri yoyote inasibishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kwenye Qur'anul Karim ametupigia mfano wa kijiji ambacho kilikuwa na kila neema ilikuwa nacho kijiji kile. Kisha kilichofanyika nini? Wakaanza kukufuru zile neema walizopewa na Allah. Allah anasema mwenyewe, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Mfano wa kijiji ambacho kwamba kilikuwa na kila kheri, kheri zake chakula kinawajia katika kutoka kila upande bila ya kutumia tabu. Wale watu walichokifanya nini? Wakazikufuru zile neema za Allah. Walivyozikufuru, faadhaqaha Allah, Mwenyezi Mungu sasa akawaonjesha. Hebu angalia hicho walichoonjeshwa nacho. Hawakuambiwa wakaonjeshwa njaa, wakaonjeshwa libasa aljui, nguo iliyokuwa na njaa. Wajiuliza kweli, haya nguo ya njaa ni nguo ipi hiyo? Kwa maana kama vile nguo inavyomuambata mtu ikawa ndio inamstiri inamweka, wao ndio njaa ilivyowakamata. Kila wanapokwenda njaa wanayo, libasa aljui. Sio hivyo tu, wal khawf, na hofu, bima kanu yasnaun. Twarudi kule kule kwa yale ambao kwamba waliokuwa wakiyafanya. Dhalika bi anna Allaha, hakuwa Mwenyezi Mungu hata siku moja, mughayyiran ni'matan, lam yaku mughayyiran ni'ma, mwenye kubadilisha neema, anamaha ala qaumin, neema yoyote aliwapa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka nyie wenyewe mutake ibadilike ile, hatuitaki. Wa anna Allaha samiun alim, Allah subhanahu wa ta'ala anayasikia yale wanayosema waja na wanayoyafanya na wanayoyapanga, na kila kitu Allah ni mjuzi wa kujua mambo yote. Kadabi ali Firaun, anatelia tena mkazo. Imekuja kadabi ya mwanzo, kadabi ya pili ni ya mkazo. Hizi tabia za watu wa Maka mnazoziona nyie, kadabi ali Firaun, jambo lao hao watu wa Maka ni kama vile jambo la watu wa Firaun. Walikuwa na jambo gani? Walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao, kadhabu biayati rabbihim, Walizikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa Firauni hao na waliopita kabla ya kaumu za Firauni walizikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Kilichotokea nini baada ya kuzikadhibisha? Fa ahlaknahum bidhunubihim, wakaangamizwa kwa madhambi yao. Wa aghraqna ala Firaun, na watu wa Firauni wakadidimizwa kwenye maji wakagharikishwa. Wa kullun, na wote hao waliochukuliwa kwa adhabu za design mbalimbali na hao waliotumbukizwa kwenye maji, wote wa kullun kanu dhalimin, walikuwa ni madhalimu wote. Ukenda kule katika Suratul Ankabut, Allah anabainisha jinsi alivyo design ya watu alivyowaangamiza. Anasema fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin wa adan wa thamuda, na watu wa Adi na watu wa Thamud. Waqad tabayyana lakum min masakinihim, nyumba zao mwazijua walipoishi. Watu wa Adi waliishi Ahqaf. Waqad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu amalahum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu wa Qaruna wa Fir'aun wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wama kanu sabiqin. Musa kawajia na ushahidi uko wazi kabisa, wakakanusha. Allah anasema vipi? Fakullan akhadna bidhanbihi, wote tukawachukua kwa madhambi yao. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, wako waliopelekewa vijiwe. Wa minhum man akhadhathu sayha, na wako ambao kwamba kulipigwa ukelele tu, ukelele mzito, watu wote wakapotea. Wa minhum man aghraqna, na wako waliogharikishwa. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na wako waliodidimizwa kwenye ardhi. Na wote hao ukenda kwenye Qur'anul Karim, utawaona matukio yao, kila kaumu ilivyoangamizwa. Kwa mfano, alidudumizwa kwenye ardhi nani? Qarun. Walio faja'alna 'aliyaha safilaha, waliojaliwa chini chini juu juu chini, watu gani? Qaumu Lut, ambao kwamba walichukuliwa na maji wote ule nini, ni watu wa gani? Nabii Nuh. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Maji yakenda, mtoto wake yule, mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam, yeye ni miongoni waliofanya nini? Waliopotea kwenye yale maji. Swali ukiliuliza, mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam, je, ilikuwa amemwamini baba yake au hajamwamini baba yake? Ha? Alikuwa hajamwamini. Haya, vizuri, mjomba sema hajamwamini, ndio maana pia akachukuliwa na maji. Sasa sikilizeni samahata Sheikh anaposema, Allah muhifadhi Mufti Oman, anasema huyu mtoto wa Nabii Nuh kuangamizwa kwake sio kwa ajili ya kwamba hakumwamini baba yake. Sikiliza sasa, unaweza kushangaa kwa sababu wengi twajua kwamba yule hakuamini ndio maana aligharikishwa. Ukienda kwenye ile surati Hud ambayo ndio inaelezea mkasa wake, Allah anamwambia Nabii Nuh, wa uhiya ila Nuhin, na tulimfungulia Nabii Nuh tukampa wahi, tukamwambia annahu lan yu'mina min qaumika, hatoamini katika kaumu yako illa man qad amana, isipokuwa wale wale walioamini. Sawa, ndio mwanzo inavyoanza kisa chake. Kwa hiyo kama kwenye kaumu yake kulikuwa na watu 200 walioamini, alitakiwa ajue kwamba hawataongezeka mtu mwingine yoyote, kwa sababu ishakuja sheria ya Mwenyezi Mungu, lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, hao hao walioamini. Sawa. Sasa Nabii Nuhu kama ajua kwamba hataongezeka mwingine, mbona amwambia mwanawe waqala irkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal wanada Nuhun ibnahu, anamuita mwanawe, anamwambia ya bunayya, mwanangu, irkab mana. Wamuitaje na wewe huyu? Umeambiwa kwamba huyu hayumo, isipokuwa yule alikuwa yumo kwenye imani. Alichoharibu yule mtoto ni kukataa hili la kupanda kwenye jahazi. Umeelewa hiyo nukta? Mmefahamu hiyo? Mtoto wa Nabii Nuh Ilikuwa yumo ndani ya walioamini, na ushahidi wa huo kwamba Nabii Nuh aliambiwa kwamba walioamini katika kaumu yako ndio hao hao. Tumeelewana? Sasa kama kaambiwa na Allah kwamba walioamini ni hao hao, mbona amuita mwanaye amwambia apande kwenye jahazi na hayumo kwenye imani? Ina maana alikuwemo kwenye imani, ndio maana anamuita njoo upande. Yule mtoto baada ya kuambiwa njoo upande asema vipi? Irkab maana wala takum ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri. Ina maana yuko kwenye imani. Amwambia baba yake, mimi bwana, saawi ila jabalin yasimuni min alma, mimi nitapanda kwenye jabali nitaokoka na maji. Umeona hapa, wala takun ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri, na maana yuko kwenye imani huyu mtoto. Tumeelewana? Kwa kilichomwangamiza mtoto wa Nuh sio kufuru, ni ile kwamba yule mtoto kakaidi amri ya baba yake kuto kupanda kwenye jahazi, ikawa ni katika minal mughraqin. Kosa moja tu limemuingiza kwenye gharq, kumwangamiza. Na bado Nabii Nuh, angalia, ukitaka kujua ushahidi kwamba huyu Nabii Nuh huyu mwanaye alikuwa kwenye imani, anarudi anamwambia Mola wake, qala wa qala Nuhu rabbi wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi. Nuh anamuita Mola wake anamwambia rabbi inna bni min ahli, mtoto wangu ni katika jamaa zangu. Ina maana yumo katika wale walioamini, na umeniambia watakaookoka ni wale wale. Allah amwambia innahu laysa min ahli, sio katika watu wako. Kwa nini? Innahu amalun ghairu salih, na katika qiraa chengine innahu amila amalan ghaira salih, amefanya amali isiyokuwa nzuri, kuleta ukaidi. Njoo upande, wewe hutaki, basi sasa kitachokutokea ndio hichi. Fakana minal mughraqin, akawa katika waliopata gharaka. Sasa ukisoma Qur'anul Karim utakutana na visa vya mitume wengi ambao kwamba kaumu zao zimeangamizwa mbalimbali. Mitume wengine wake zao walikuwa wanawafanyia khiana, kama vile ilivyokuwa kwa mtume nani? Nuh na Lut. Je, khiana ile walikuwa wakiifanya ni khiana gani? Sio khiana chafu, ni khiana ya kutoa habari zisizokuwa nini za watu. Kuna wageni wamekuja, kuna hichi kimekuja, fakhanatahuma. Kwa hiyo ukenda ukaipekua pekua, usisome kwa kiliwazo, soma kwa mazingatio. Hawa wameangamizwa wamefanya nini, na hawa wameangamizwa. Sasa Allah anawaambia nyie hawa makafiri wa Maka, msiwashangae jambo waliokuwa nalo hili la kukanusha ana hivi na hivi. Kadabi ali Firaun, ni jambo lile lile la nani? La watu wa Firaun. Walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao walikuwa na nini hao? Kafaru kadhabu biayati rabbihim faahlaknahum bidhunubihim, tukawapoteza kwa madhambi yao. Wa aghraqna ala firaun wa kullun kanu dhalimin, wote hao ni madhalimi tu. Kisha Allah anasema inna sharra dawabi inda Allah, viumbe wabaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adaba kwenye asli ni kila kinachotembea kwenye ardhi, kwenye mgongo huu. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Mwenyezi Mungu ameumba kila kiumbe kutokamana na maji. Katika hivyo viumbe akatuambia faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba, wako wanaotembea kwa miguu minne, miwili, wengine tumbo hivi. Lakini wanaochuoni wanasema neno hili daba halitumiki likatumiwa kwa binadamu. Usilitumie kwa binadamu, litumie kwa viumbe vingine wanavyolisema kwa mustalaha wao. Lakini Allah amelitumia kwa binadamu ambaye ana sifa ya ukafiri, ndio akaitwa daba. Sababu likiachiliwa ili neno daba mara nyingi linakwenda kwa mnyama. Sasa binadamu anapokuwa amekataa kuwa na imani, naye anakuwa kama vile nini? Daba, mnyama tu. Tumeelewana? Lakini kiasli mtu akiwa binadamu yuko na imani yake, uko na nini, unasema wewe ni daba tu wewe. Usimwite mtu hivyo shekhe. Mustalaha wa Qur'ani hauendi hivyo. Inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru, Umeona viumbe wabaya katika huu ulimwengu, viumbe waliokuwa wamekufuru ambao hawawezi kuamini kabisa, hao ndio shari dawab. Am hasiba, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim katika Suratul Furqan nafikiri, am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Binadamu anapokuwa hataki kutumia akili yake akaweka matamanio yake mbele, ambayo matamanio yale ndio mnyama anayo na wewe unayo, na ile akili mnyama hana, wewe unayo. Sasa wewe ukaitumia ile matamanio, akili ukaiweka pembeni, unakuwa ni mbaya kuliko nani? Mnyama. Kwa sababu ulitakiwa wewe na mnyama mtofautiane. Kweli wewe una matamanio na yeye ana matamanio, lakini wewe umepewa kitu akili, yeye hajapewa nini? Akili. Sasa kinachotakiwa hii akili yako ifunike matamanio. Sasa ikitokea matamanio yamekwenda kufunika akili, wewe umemshinda mnyama, kwa sababu wewe ulipewa akili, mnyama hakupewa akili. Ndio Allah akasema am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun in hum kal an'ami bal hum adallu sabila. Wao ni kama wanyama vile, bal hum adallu sabila, bali wao wamepotea zaidi, kwa sababu wanyama akiwa na mchungaji wake mwenyewe anakuwa na heshima na anakuwa na ile kumtii yule mchungaji, anakwenda kule anaposukumwa. Sasa ikiwa hutaki kutumia akili yako, Allah anasema inna sharra dawab, viumbe wabaya zaidi inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu ni wale waliokufuru ambao hawana imani, hawawezi kuamini. Sifa yao nyingine, Allah anamwambia mtume wake alladhina ahadta minhum, alladhina ahadta minhum, wale ambao kwamba umewekeana nao ahadi, wale ambao kwamba umewekeana nao ahadi, minhum, miongoni mwao, min ni ya tabidhia, minhum, miongoni mwao, sio wote uliowekeana nao ahadi. Viumbe wabaya ni wale ambao kwamba wanamkufuru Allah, hawana imani, wale ambao kwamba umewekeana nao ahadi miongoni mwao, kisha wanafanya nini? Thumma yankudhuna ahdahum, kisha wanavunja. Tena hakusema thumma naqadhu ahdahum, yankudhuna ahdahum, wanaziendeleza kuzivunja ahadi zao. Siku zote ndio tabia yao. Shekhe, kitu kibaya kabisa binadamu kuwa nacho ni sifa ya kuvunja ahadi ulioiweka. Ni kitu kibaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameihesabu ni miongoni mwa alama za mtu nani? Mnafiki. Sio hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Ibn Umar, yunsabu likulli ghadirin liwaun, siku ya Kiyama kila mtu mwenye kuvunja vunja ahadi anawekewa bendera yake. Sheikh, ukiona watu sikio wana mabendera wamewekewa, usikae ukajiuliza wale wana nini wale. Jua wale zile bendera walizowekewa siku ya Kiyama ni wale wenye kuvunja ahadi. Yu'rafu bihi, anajulikana kwa ile bendera, yule ndio yule alivunja ahadi fulani, yule ndio yule alisema hivi ya kufanya hivi. Tena wanakuwa wanasema sa hadhihi ghadratu fulani, hii ndio ile ahadi aliyovunja fulani, ile aliyovunja fulani. Ni kitu ambacho kwamba sio kizuri kabisa, na ndio maana ukiweka ahadi jitahidi kuizimua ile ahadi. Ahadi waizimua na nini mjomba? Huyu kuzimua ahadi waizimua na nini? Eh? Kuizimua na ahadi unaizimua kwa insha Allah. Umeelewa? Ukitaka ahadi uiweze izimue kwa insha Allah, lakini sasa usiitumie sana hii insha Allah. Unaweza ukatumia insha Allah watoto kule nyumbani kwa ikishatajwa insha Allah ujue hiyo haitekelezeki tena imetoka. Kwa hiyo bora ile insha Allah ipite kwenye moyo, usije ukazoeleka. Ikija insha Allah ujue hapa abui hapa hatekelezi tena hii ahadi. Ahadi hata kiapo, kiapo ukiapa hakikisha unakipelekea na insha Allah ili kisiwe kizito, kwa sababu ukipelekea na mashia ya Mwenyezi Mungu, hata ikitokea umevunja kile ulichokiapia wewe huna tatizo lolote. Tumeelewana? Alladhina ahadta minhum thumma yanqudhuna ahdahum. Je, ni watu gani Iliyoshuka aya hii kwa wao. Wanaochuoni wanasema aya hii imeshuka kwa makafiri wa Maka. Wamevunja ahadi. Ahadi ngapi? Sulhul Hudaybiyah waliivunja au kuivunja? Waliivunja wao. Wengine katika wanaochuoni wanasema hapana, aya hii imeshuka kwa Mayahudi. Yahudi mwenyewe wanaomtaja ni Yahudi mmoja anaitwa Ka'b bin al-Ashraf na mwingine anaitwa Huyay bin Akhtab. Hawa Mayahudi wawili hawa walitoka baada ya vita vya Badr, wakenda zao mpaka Makkah al-Mukarrama, wakafika wakaambia, ya maashara Quraish, nyie mkusanyiko wa Quraish, nyie mmekubali kuuliwa jamaa zenu, mmekubali hivi, mmekubali hivi. Wakawasomea mashairi, wakawafanyia hivi. Baada ya vita vya Uhud nafikiri ndio walifanya hivi, wakawapiga maneno, wakawapiga maneno mpaka wale mabwana Makuraishi wakaingia kwenye mstari, wakawauliza, antum ahlul ilm, nyie Mayahudi ni watu wenye elimu, ahlul ilm bil kitab, mwajua kitabu, mwajua hivi. Tunataka tuwaulizeni swali moja, dinu na dini yetu sisi hii tuliokuwa nayo khairun am dinu Muhammadin, dini yetu sisi ni bora au dini ya Muhammad? Makuraishi wanawauliza wale Mayahudi. Wale Mayahudi wakawaambia, qabahakumullah, nyie Mwenyezi Mungu nyie, yani kama vile awapoteze au awafanyie kitu kibaya. Hilo kweli ni swali la kuuliza, kwani nyie dini yenu mwafanya nini nyie? Wale makafiri wa Maka, Makuraishi wakamwambia, sisi bwana tunachinja, tunalisha watu, tunasimamia hii Kaaba, tunafanya hivi. Sasa ambia mambo yote haya kweli itakuwa dini ya Muhammad ni bora kuliko dini yenu? Nyie dini yenu ndio nzuri. Allah anashusha kwenye Qur'anul Karim, anawasema hawa Mayahudi kwa ile jambo lao, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghut wa yaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila. Aambia Allah asema, mmewaona wale waliopewa kitabu katika Mayahudi wakapewa sehemu ya ufahamu, utu nasiba min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghut, wanaenda kuamini mambo ya masanamu. Wayakuluna lilladhina kafaru, tena wanazungumza kuwaambia wale waliokufuru, haulai ahda min alladhina amanu sabila, eti kwamba nyie mko kwenye usawa kuliko Waislamu. Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Kisha anataja Allah aya ya mbele sababu mpaka wa Mayahudi kwamba wao wanaojua ukweli kwamba hii dini ya Muhammad, huyu ni mtume wa ukweli, kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu, wanamjua mtume kama ya'rifuna abnaahum, kama vile wanavyojua watoto wao. Sasa vipi leo wanamjua mtume kama wanavyomjua watoto wao? Wanadiriki, wanawaambia makafiri wa Maka wenye kuabudu masanamu eti nyie mko katika hali nzuri kuliko Muhammad. Allah anasema sababu kuu, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, ni hasadi tu ile wapitia kwa vile Mwenyezi Mungu alivyowapa Mtume Muhammad katika fadhila zake. Faqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikma wa atainahum mulkan adhima. Kwa Mayahudi walipowaambia mambo yale makafiri wakarudi zao Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nyie tumewekeana ahadi kwamba mtu yoyote atakayekuja kwetu mtusaidie kumpiga huyu mtu vita, kumfanyia hivi, kumfanyia hivi. Vipi leo nyie, nilikuwa ni baada ya vita vya Badr, sio Uhud, vita vya Badr. Vipi leo nyie mmekwenda kuwaambia wale maneno yale na mkataka kuwasaidia silaha? Wajua majibu yao nini? Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti tulikuwa sahwan wa khata'an, tulikuwa tumesahau na makosa, tusamehe tu. Hao ni kundi la mwanzo, Mayahudi waliokuwa wakiishi Madina ambao walitolewa pale Madina. Wako aina ngapi, Yusuf? Mayahudi waliotolewa Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam aina ngapi? Makabila mangapi? Makoo mangapi? La kwanza Makureidha, Bani Quraidha. Wa pili Bani Quraidha. Bani Quraidha tumewaelezea hapo walipotolewa Madina. La pili Qainuqa na Bani Nadhir. Hawa kwa mfano kama hawa Bani Qainuqa hawa walipotolewa, chanzo cha kutolewa walikuwa na ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam wote hao. Hawa bwana shekhe, mkasa wao ni mzito sana. Yaani wao walimvua azakumullah mwanamke wa Kiislamu nguo kwenye soko la Madina bila ya kujali kabisa, waliweka mtego wao, yule mwanamke kasimama hivi, akaonekana kila kitu, ikawa ni kosa pale pale. Kulikuwa na Muislamu, wivu ukampanda na ghaira ile ikamuingia, akamuua yule Myahudi pale pale. Ikatokea kwamba wao lazima waondoke Madina, wakatolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Bani Quraidha nao walivunja ahadi vile vile wakatolewa. Banu Qainuqa nao vile vile, wote hao Mayahudi kila mmoja ana mkasa wake, kila mmoja. Bani Nadhir nao wana mkasa wao. Wao Bani Nadhir, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna Muislamu aliua mtu. Baada ya kuua mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafuata hawa Bani Nadhir, kwa sababu yule aliyeuliwa kule ana kama vile wanaushirika na hili koo la Bani Nadhir. Akawafuata akamwambia, bwana, tusaidianeni katika dia, tufanyie hivi. Wakamsikiza vizuri Mtume, wakamuita Abul Qasim, Mtume kusikia hivi. Huku wakageuka bwana, wamepanga njama, wakamwangushie jiwe wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa Mayahudi kukaa nao kwenye meza hawa hawafai kabisa, kwa sababu wewe utaekiana nao ahadi leo, wataivunja ile ahadi, wataivunja, wataivunja. Kule wapi huku kuitwaje huku Lebanoni huku wamewekeana nao ahadi ngapi? Lakini wao washavunja zaidi ya mara 1000 au mara ngapi? Kila siku wanavunja, kila siku wanavunja, kwa sababu ni watu ambao kwamba hawachungi mithaq. Ndio maana Allah anasema kwenye hii aya, alladhina ahadta minhum thumma yanqudhuna, yanqudhuna ni waendelevu ya ile kuvunja ahadi. Yanqudhuna ahdahum fi kulli mara, katika kila mara wanavunja ahadi. Wa hum la yattaqun, wala hawamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kuvunja ahadi hawamuogopi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni katika shiamu zao, ni katika tabia zao. Alladhina ahadta minhum, ni wale ambao kwamba umewekeana nao ahadi miongoni mwao. Thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. Kisha Allah anamuelekeza mtume wake, fa imma tathqafannahum fil harbi. Hapa kuna shart fa in, alafu kuna ma iliyoleta kutilia mkazo. Na ikiwa utawashika kwenye vita hawa wanaovunja ahadi, fa in tadhfar bihim, ukiwa utawapata, fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun, wapige kweli kweli na uwatawanye waliokuwa nyuma yao. Fasharrid bihim man khalfahum, watawanye man, wale ambao kwamba watakaobakia nyuma, iwe ni zingatio kwa mtu mwingine akitaka kuvunja ahadi afikirie mara mbili mbili. Fa imma tathqafannahum fil harbi, ukiwapata katika vita hawa wenye kuvunja ahadi hawa, fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun, watie adabu kweli kweli, ili iwe ni fundisho kwa yoyote anayetaka kuvunja ahadi atakumbuka, ah, fulani alifanywa hivi, fulani alifanywa hivi, fulani alifanywa hivi. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambid ilaihim ala sawa. Na wale ambao kwamba, kwa hiyo hawa hapa kundi la mwanzo waliovunja ahadi, watakaovunja ahadi hukumu yao nini? Imeambiwa wapigwe, watiwe hofu, ili iwe ni zingatio kwa watu wengine. Sasa swali linakuja tukio kama gani la watu gani walivunja ahadi wakafanywa hivi? Kufaru Maka, Quraish, walipoingia kwenye sulhul Hudaybiyah wamepatana mapatano mengi, mapatano yale manne maarufu, kisha wakavunja ahadi. Walipovunja ahadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akawavamia wapi? Makkah al-Mukarrama, ndio ikawa fathu Makka. Sasa ya mwisho ni hawa wa imma takhafanna min qaumin khiyana, ikiwa umeingia hofu, hawajavunja ahadi, Lakini imekupitia hofu kwamba hawa watavunja ahadi, watakiwa ufanye nini? Hapa wanaochuoni wanasema neno hofu inavyokusudiwa hapa sio hofu ya dhana. Hofu hapa maana yake ni elimu, na ikiwa utapata elimu na ishara kwamba kuna watu umeingia nao mkataba watakaovunja ule mkataba. Kundi la mwanzo lile wamevunja mkataba, wamevunja ahadi, wale watakiwa wapigwe. Lakini hili kundi la pili, umepata elimu na umepata ishara kuna watu wanataka wavunje ule mkataba ulioingia nao. Allah anamuelekeza mtume wake, anamwambia fambid ilaihim ala sawa, na wewe tangaza vile vile kuvunja ule mkataba, uwe ni uadilifu sawa kwa sawa, usiseme kisirisiri, tangaza bwana, nyie kwa hizi ishara tulizoziona, nyie huu mkataba tuliowekeana mwataka muuvunje, kwa hiyo na sisi tuwafanya nini? Tuwauvunja, ndio basi. Fambid ilaihim ala sawa. Ukisema Ibn Ashur mwanachuoni anasema haitakiwi kwa kiongozi eti mpaka avunje mkataba mpaka awe na yakini 100% eti kwamba jambo lile limefanyika litafanyika. Asema ukitafuta yakini kwenye mambo ya nchi utakuja kuingiza nchi kwenye nini? Kwenye mitihani. Wewe watafuta yakini, kumbe wenzio ni kweli kule. Yatosha upate ishara na alama kwamba wale watu wanataka wauvunje huu mkataba tulioingia nini, tunaingia na fambid ilaihim ala sawa. Tangaza na wewe moja kwa moja kwa uadilifu kwamba tumeivunja mkataba. Inna Allaha la yuhibbul khainin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu makhain. Allah hawapendi watu makhain. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, wala wasidhanie wale makafiri waliokimbia kwenye vita vya Badri hawakuweza kuuliwa kwamba eti wao wamemshinda, kwamba Mwenyezi Mungu hawawezi kuwashika. Wasidhanie jambo hilo, bado tu wakati wao haujafika, na ukifika wakati wao na wao watafanya nini? Watauawa na watauliwa. Inshallah biidhnillah, Mwenyezi Mungu akituwezesha kupata nafasi katika miezi ya kawaida hii, tutatafuta tuje tuimalize hii Suratul Anfali, japo kwa hizi aya zilizobakia, maana si nyingi sana. Allah akituwezesha katika mwezi ya kawaida tutaimaliza hii Surati Anfal ili tuweze tuwe tumeikamilisha. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie jamaana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tadafina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda almuslimin warhamna warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi al-akhirah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa jami'a salihati a'malina waj'alha khalisatan liwajhika al-karim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, Ramadhani bado ipo eh? Watu wasije wakaanza kuivuruga vuruga kabla mgeni hajaondoka. Ramadhani bado ipo, tarawehe ipo, qiyamul laili ipo. Maana mtu asije kaona mwezi 27 umepita, Ramadhani imefanya nini? Imeisha. La, Ramadhani ipo. Jitahidi huyu mgeni umwage vizuri kwa visomo na kwa dua na kufanya yaliyokuwa mazuri.